Tilalila, sijiwezi tilalila. I'm sorry my sonny, sorry my wife. Nimelewa tilalila, sijiwezi tilalila. I'm sorry my sonny, I'm sorry my wife. Sijiwezi tilalila, nimelewa tilalila. I'm sorry my sonny.
Unajua mimi nakupenda sana. Muda mrefu sana nilikuwa nakuangalia tu. Nilikuwa nakupenda. Yaani unanivutia.
Ni mwenyewe nilikuwa najua.
Umekuwa mfalme njozi.
Hapana, nilikuwa najua tu.
Eh. Na ni
Dalili ya mvua ni mawingu.
kweli.
Ndiyo.
Unajua nyinyi mabinti mnatakiwa muwe na watu wazima kama sisi.
Kweli.
Sio na watoto wadogo mnachezeana chezeana tu.
Ndio, sasa kuna wengine wazee wanachezea mabinti.
Sijakuelewa.
Kuna watu wazima kama wewe wanawarubuni tu mabinti alafu wanawaacha.
Hata mimi sio kwamba nataka nikuoe. Mimi sinajua wewe unatoka na dogo.
Kwa hiyo wewe sijui nisemeje hapo.
Amna, usijali. Yaani kikubwa ni hivi. Ni kama ndugu yangu. Waswahili wanasema kizuri kula na ndugu yako.
Kweli.
Ehe.
Ndio kanipa mimba. Nitamwambiaje ndugu yako?
Sasa wewe si unashare na dogo? Wewe unafikiri atajua kitu gani? Hawezi kujua, atajuaje? Ni haya mambo mengine nitayamaliza kwa sababu yule ni mdogo wangu. Umeona bwana.
Nakupenda.
Asante sana.
Ima. Ima. Ima, sikiliza. Sikiliza Ima. Samahani mdogo wangu Ima. Oh, blaza ndo akunifanyia hivi. Mimi najua lakini kinachotakiwa kufanya, mimi ndugu yako ujue. Sikilize, nisikilize kwa makini. Nisikilize vizuri. Mimi najua kila kitu lakini nilichofanya iko hivi. Nisikilize Ima, usifanye hivyo mdogo wangu, nisikilize.
Nakusikiliza nini kaka?
Ima, usifanye hivyo. Please. Usifanye hivyo mdogo wangu. Usifanye.
Moyo unaenda mbio. Fumanizi ni fumanizi tu hata ikiwa kwenye ndoto.
Leta maji. Be mama, nenda uniletee maji ya kunywa. Naomba naenda kuniletea maji ya kunywa. Aya mama. Mama hapa. Aya, asante. Asante sana.
Kwa sababu hapa nimechoka. Kama vipi mimi niondoke? Hii inakuaje sasa hapa? Sasa mtu anazidi kunichelewesha alafu mimi naenda kazini.
Labda atakuwa mbali.
Mwisho wa siku niende nyumbani nikaile hela yake alafu ianze tena kulaumiana tena hapa.
Unasikia? Tumsubiri tu jamaa atakuja.
Anakuja saa ngapi sasa? Sasa hivi masaa 2 tumemsubiri tu hapa. Simzinguani.
Unajua nini? Kwa sababu Sisi tumechelewa kuja. Labda mwenyewe katusubiri kachoka na mwenyewe kaona aondoke.
Hapa tumesubiria tu muda kidogo tu tunageuza. Huyu amenipigia huyu ni.
Mpokee.
Halo. Wa uko wapi wewe? Wa mbona unatuchelewesha babu? Tumekusubiri hapo maomu basi. Haya, wahi chapu basi. Poa. Sasa mtu si anazingua sana. Masaa 3 sasa hivi.
Oya, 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 hodi.
Karibu ja.
Shwari.
Kama kaa tupo ja.
Chazi inakuwaje?
Fresh ja.
Shwari, shwari. Oya, oya.
Fresh, fresh.
Inakuwaje? Shwari.
Karibu, karibu ukae ja.
Ase, huyu jamaa yupo?
Ah, jamaa yupo.
Jamaa tumemuona ametoka tia hela.
Ah, huyu ndo amezingua, yani na stori yake hivi, yani kali kweli.
Gani ja?
Yani nilikuwa nimepita hapa kwa mwanangu boy nimpe story mwanangu, yani oa unyama yani. Ila si mbaya, nikapita saluni nikafanya fanya mambo zangu niziweke hizi nywele zikae safi safi, si unajua?
Umeenda kuzitengeneza?
Eh, nimetengeneza. Nataka niende kwa shemeji yako.
Ja, ja.
Si unajua ukienda kwa shemeji yako usiwe mzembe.
Hapo uhakika.
Shemeji yako.
Jamaa jamaa. Ah, si.
Nashukuru mwanangu.
Haya.
Haya. Senta mwanangu,
Be, mama.
kwa hiyo unategemea utaenda shule lini? Chuo?
Mwezi wa sita mama.
Kwa hiyo nikufanyie maandalizi, unahitaji nini na nini?
Nguo za shule mama zimekuwa fupi na daftari nyingine nimemaliza
Eh. Mhm.
na begi la shule
Kingine?
na nguo tu za kutembelea shule.
Basi nitakufanyia hayo yote mwanangu, lakini ukajitahidi kusoma kama nilivyokuasa, sawa?
Haya. Ndio mama.
Si unavyoniona kama nilivyo, mimi ndio nawategemea nyie.
Ndio mama. Ndio mama.
Ina maana mkiniacha basi itakuwa nimevurugikiwa kila kitu. Senta, kwa nini siku hizi na wanaume tu? Mfano kama kuna kijana unadili naye ni anaitwa Ima. Kwa nini mwanangu?
Hiyo mama, Ima ni rafiki yangu tu mama.
Kwa nini usiwe na urafiki na wanawake wenzako au wasichana wenzako? Achana na hao vijana wanapotosha watoto wa watu, watakupotezea ndoto yako ya maisha mwanangu. Nakwambia acha ujinga, fuata mambo ya shule. Baba yenu alisoma na ndo akaniachia msingi wa kuwasomesha na nyie. Nimeshindwa hata kumalizia nyumba yangu. Naomba mwanangu, jitahidi usome umalize.
Na mama, Ima ni rafiki yangu tu, usifate maneno mama ya watu.
Naomba sasa huo urafiki uishie hapo. Kama unataka urafiki, ufuate na wasichana wenzako. Sawa mwanangu?
Haya mama, nimekuelewa.
Kwa hiyo mwanangu, umekubali kuachana na Ima?
Ndiyo mama, nimekubali.
Naomba mwanangu jitahidi usome umalize, upate kazi unisaidie, sawa?
Haya mama, nimekuelewa.
Maana maisha ya sasa ni elimu mwanangu.
Kweli mama.
Bila ya elimu hakuna kitu chochote, sawa?
Ndiyo mama.
Ah, unataka kuingia kwa shemeji kule?
Eh, nataka niingie kwa shemeji. Sasa akikuona umebadilika nini inakuwa safi.
Yes. Jamaa yule shehe anakuelewaga yule.
Nani shemeji yako?
Eh.
Hamna, kawaida tu.
Maana
Azingwe.
Unaelewa?
Tu basi story ya Ima.
Story ya Ima. Story ya oya. Mwanangu Ima yule. Eh, oya. Unajua na mtoto. We, yani mwanangu ana zigo hivi limejaza, yani ukiliona hivi limetuna huku.
Acha basi.
Mtoto gani huyo? Eh.
Ushawahi kuona mzigo?
Kalitolewa wapi jamaa?
Eh. Mimi mwenyewe amenipitia tu ya akasema, "Haya, nisindikize maana Mwanangu Bwai nilikuwa nataka nimpitie nisindikize, lakini kanirushia kamba, nikasema fresh wewe twende. Oa.
Yule jamaa muhuni sana yule.
Nani Bwai?
Ah, yule muhuni.
Hamna, so muhuni yule, so muhuni.
Wewe.
Ni hatari.
Kwa demu wake wa zamani kashamwacha sasa.
Nani Ima?
Eh.
Sielewi. Mimi sielewi.
Ameamua kuchukua zigo jipya tena. Ai jamaa huyo akazidi kwa kweli, amezidi.
Watu wana mizigo. Watu wana mizigo, acha kabisa.
Ikawa amechukua demu wa mtu.
Eh?
Huyo jamaa anafeli.
Nani?
Huyo Ima.
Eh, akafanyaje?
Tena yani demu wake wa zamani amemwacha.
Ah, mimi sijui sasa kama amemwacha, maana mimi mwenyewe sielewi. Mimi nikimkuta ana zigo mimi ndo fresh, sijui.
Jamaa
Sasa kademu kale kwa kauka kale.
Eh, mke wake ni ana weupe fulani hivi na yeye ni nyundo. Aya, jamaa akosei yule, akosei.
Huyo demu yani anatisha.
Akosei.
Wewe Zimbwe, nikuulize swali. Yule demu aje yule?
Jamani, mimi amenipitia tu sehemu akasema, "Oh, nisindikize." Eh, mwenyewe toto nimelikuta tu, lakini ninavyohisi kuna vimaduka fulani hapo mbele mbele hapo naonaga ndo anafanya fanya kazi pale. Oya. Ni chuma.
Alafu jamaa hilo sijui na dawa hilo. Linapendewa tu na wasichana wakali wakali.
Sio dawa, sio dawa, waga ni voko tu mwanangu.
Mwenyewe yani hapa Acha tu.
Eh? Zile ni voko, yani ukimkuta mtu ana voko story 100, hawaruki.
Ah, voko mimi nimeshatupiaga sana lakini sijawahi kupata piskali kama hiyo.
Bado hujaotea, utaotea tu wewe mwenyewe ukiotea utakuwa na eh.
Ah, si. Unajua jamaa unachekesha sana.
Kwa nini sasa? Hmm?
Simu yangu.
Umesahau simu?
Sasa.
Umakini unatakiwa. Sema nini? Ngoja nikakuchukulia basi chap chap. Chap chap.
Waisha.
Sawa, wewe nisubiri pale, nikukute pale sawa? Chap.
Huyu vipi?
Ehe. Kumbe siku hizi ndio unatoka na mume wangu.